Kiongozi anayetukana watu anapaswa kufanya kazi ya watu ili watu hao waweze kunufaika na uwepo wake katika nafasi yake. Katibu wa CCM wilaya ya Kiteto Dennis Mwita anaonyesha msimamo wake katika nafasi yake, na hii ni katika kuimarisha chama kwa maslahi mapana na ustawi wa nchi hii.
Pale ninaposema kwamba kuna watu wanadhani chama hiki ni chao, sasa hasa hasa makatibu wenzangu, nyinyi ndio wakurugenzi wa uchaguzi mnaonisaidia mimi kwenye ngazi ya kata na matawi. Unapofika wakati wa kutoa fomu, usibague mtu kumpa fomu. Tusiwabague watu. Kila aliyejitokeza kugombea apewe fomu, na akirudisha fomu tusifiche fomu ya mtu. Tusifiche fomu ya mtu. Yaani hapa ndio kwenye haki ya mwanachama, kwamba haki yake anayo haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Sasa ukitaka kufinyanga haki ya mwanachama, tutakufinyanga wewe. Hii secretariat sisi ndio tumekasimiwa kusimamia uchaguzi. Kama wewe katibu mmoja tunataka kutuharibia uchaguzi kwenye tawi au kwenye kata, tutakufukuza wewe kwenye hiyo nafasi, tuweke mtu kwa muda ili uchaguzi uende. Kila mtu atendewe haki. Kama anagombea apewe fomu, arudishe. Vikao vikae vijadili, mapendekezo yaende kwa kufaa kwake, sio kwa chuki zenu. Mumpendekeze mtu kwa kufaa, sio kwa chuki zenu, kwamba sasa huyu atakuwa anajifaa sana, ataniona sasa mimi ndio mjumbe wa kikao cha mapendekezo. Na akina mama hapa UWT, msitizamane kwa jinsi mnavyofunga vilemba vyenu, mtizame mwanamke mwenzio kwa kufaa kwake kama kiongozi.
Hii ni Mudisha TV, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare channel hii kwa habari zaidi. Jina langu ni Mohamed Amadi.